Hello guys, mko aje? Ndio kutoka job, ndio kufika kwa nyumba. It's raining, ukisikiza kwa makini kunanyesha. Niko njaa. Nataka mamis anipikie. Mamis aniandalie ka kitu. Mamis aniandalie ka something. Sawa. Unapika nini, mamis?
Napika tamu.
Unakaa smart, baby. Unakaa smart aje?
Mimi napika tamu.
Umeshinda aje?
Nimeshinda poa.
Kuna mtu amewasumbua? Uandae. So in our single room. In our single room.
Haki babe, tutakuja tu kuomoka tu.
Unaona?
Saa zingine najiangalianga hivi nasema.
Eh, tutakuja kuomoka tu. Imagine ni life. Hawa watoto wetu una mkataze asishike toto, mkataze ama wewe weka hapo kukule kulia hapo, hapo mwenzako anasumbua. Oya acha wacha wacha, usimuumize mkono, ala, achana na yeye afanye hivyo. Wewe chota ukule, sawa? Chota ukule, usisumbuane na yeye, ni mtoto mdogo. So guys, hao ni watoto, lazima ukae saa zote ukiwaambia, ukae saa zote ukiwa control, ukae saa zote ukiwaambia acha hii, shika hii. Ile unawakataza unafikiria ndio mbaya, ile unawakataza na ndio watoto tu, life ya watoto. Haya babe, nimeona ile kofia yako ilikuwa imepotea. Ndio hii huku. Oh, guys, hii kofia ya babe nimeitafuta. Hii kofia ya babe ya kichwa nimeitafuta. Tumeitafuta. Oh. Babe, na amesukwa, amekaa smart. Kindo wa mine, uko smart aje aki. Uko smart aje. Hey, hiyo mtu alikusuka poa. Uko smart, amekusuka vizuri, smart, classic. So, unapendeza.
Smart.
Unapendeza hadi. Wewe endelea kuniandalia.
Asante.
So hii kofia yako mahali tumechukua itabidi tufanye aje? Itabidi tuioshe kwanza. Itabidi tuioshe kwa maana as you can see it's very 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 dirty. Ilikuwa imeanguka huko chini guys, niliwaambia tunaishi tu kwa single room. Tunaishi kwa single room na life ni mahali mtu ameanzia tu. Mahali tupo leo, kesho utakuwa pengine. So our single room life. Unaona gasi iko hapa. Nini ingine? Kitchen iko hapa. Meza ya sitting ndio hii imebidi tuweka hapa kwa kiti. Ndiposa tufanye aje hapa katikati tuwe na enough space ya watoto kuchezea. Don't mind our carpet. Though imeraruka, but soon we might replace it. So that is our daughter Blessing na brother yake. Unaona wamechafua kitanda kweli kweli. That is their pride. But utafanya nini ukiwa na watoto? Responsibilities lazima.
Unajua vile nitafanya?
Responsibilities.
Hii kitanda nitatoa hiyo bench, nitatoa hiyo bed cover. Kisha nikitoa nifue ing'are kabisa na ni yaani ikuwe smart.
Yeah.
Na nikiosha. Toto usiachie mtoto chakula. Beba mwanangu.
Mama usimwachie asi nini? Usimwachie asi ehe, wekelea hapo.
Kama umeshiba weka hapo, tutapanga panga tu vitu.
Hiyo mchele inapendeza jamani. Rice inapendeza ni kana kwamba imewekwa chicken kuku. Chicken.
Guys, msijali, tutapanga panga nyumba tu pole pole tu ndio vyombo zinahitaji kuosha, nyumba inahitaji kuosha yote na kupanga watoto. So ile kitu nitafanya, nitachukua hiyo mfuko ya hiyo godoro kisha nioshe ing'are. Then after that ikikauka tu nitairudisha hiyo mattress ndani kisha ikae smart, niiweke vile inafaa. Then after that Nitaweka bedsheet ya white, bedsheet ya white. Yaani nikiweka bedsheet ya white, nitandike tandike tu na watoto niwatandikie mababy warmers. Hey guys, maisha ya kulea watoto ni tamu. Juu kama watoto ni wazuri kama hawa Mungu mwenye ametubariki na wao. Kama watoto ni wazuri kama hawa wetu, si tushukuru Mungu. Actually maisha ya kulea watoto ni tamu. Hey, Jesus, mom, nisaidie na hiyo kisu mami.
So guys, Mamiz alikuwa anaelezea vile atapanga panga. Though ukiwa na watoto nyumba ni ngumu kupanga.
So hiyo kitanda tu silaumu watoto kwa sababu furaha yangu kama mama ni wakati mtoto anacheza akichafua vitu nambadilisha, sababu I have a lot of bed sheets, the bright ones, the smart ones. So nitaosha hiyo mfuko ya mattress na iking'ara nachukua bed sheet nitandike vizuri. Then when I finish, watoto nawatandikia baby warmers wachezee hapo kando na mambo itakuwa sorted. I think God ni hivyo tu. So msishangae kwa sababu watoto wako hivyo, na huwa nafurahia sana kuwaona wakifanya vituko vituko, bora wako na maadili mema, bora hakuna mwenye anachokoza mwingine, wote wanakaa vizuri tu. Kwa hivyo mimi my responsibility as a parent ni hao watoto wakichafua vitu nachukua na waoshea na wabadilisha, at least wajivunie kuwa na present mom all the time. Na pia babake ni responsible father and we are happy. And we thank God. We thank God. Hata hizi manguo ziko kwa hii kiti
Hebu imagine hata imeshajaa.
Ha?
Imejaa.
Drum.
Eh, imejaa.
Na watu wanatega.
Eh. So guys, vile tumewambia tuko hapa kwa ka single room. Ukishatoka kwa mlango kidogo kidogo, hapo ndipo tumeweka katishu. Ukisonga hivi, hapo ndio tumeweka kalenda. Ukisonga hivi, manila paper.
Lakini guys, msijali, hapa manguo nimeweka weka hivi. Kwanza kuna venye napanga panga juu tulikuwa na ile haraka haraka ya kunanyesha, tunahitaji kufanya one two kuendea kamtoto ketu shule. Sasa ikabidi kwanza niwekanishe vitu hivi hivi. So msijali, akina msituhukumu tu. Mambo inasonga tu pole pole tu. Mtu anatokanga mbali tu. Wakati mtakuja kuona tumewapostia vitu zingine, another house, an improved one, mtakuja kuwa na ushuhuda ya kwamba kumbe hawa watu walianza wakiwa hivi, hawakuwa na hii, sahii Mungu amewajalia. Walikuwa wanaishi nyumba inakaa hivi, sahii Mungu amewajalia. So hii kitu ukiona usihukumu, chukua ushuhuda, chukua ushuhuda, kwa sababu one day one time itakuja kukua like a testimony. Useme kama mimi niko kwa hii cheo ya chini, naamini pia Mungu atanipandisha cheo ya juu kama vile hawa watu walikuwa kwa cheo ya chini na akawapa cheo ya juu. So guys, don't worry about this house. Msishangae kwani tunaishi aje. Imagine sisi tuko sawa, ile kitu tunafanya, tunatia bidii maishani na Mungu atusaidie, neema yake itubebe. Tutakuja kufanikiwa zaidi ya vile tulivyo sahi. Kwa hivyo ukiona mwenzangu, naomba tu uone ushuhuda wa mahali Mungu atakuja kukupeleka. Ndio mtu mwenye atakuja kukua chini zile enzi atakuja kuona hii video, aseme kama hawa watu walikuwa hivi na Mungu aliwafanikisha, let me have hope. So usi give up. Hii maisha ni safari bwana. Okay.
Thank you. Nilikuwa nawaambia manila yetu iko pale, kikapu ya mtoto ya shule iko hapo, bag ndo hii hapa nyuma ya toto ya shule. Hii ni beseni iko na manguo inasubiri kukunjwa. This is our woofer. This is our woofer down here. This is our woofer down here. Hii ndio backup yetu stima in case ikienda. Na backup mwingine ndiye huyu hapa, hatari waya mbaya sana. So ukitoka bedroom unakaa chini, unakuja sitting, unageuka unakuja kitchen. Haha, hii maisha ni tamu. Hii maisha, we are proud of where we are, we are proud of where God is taking us, and we are proud of how we are. So tunamshukuru Mungu kwa hapo tulipo, kwani kuna mtu tu anaanza chini na bado anafanya nini? Bado analala tu chini chini.
So guys, vile my husband is trying to tell you, kuna wakati tulitamani kukaa hivi sasa tulivyo.
Tulikuwa chini zaidi ya kuliko vile tulivyo. So mkiona tukiishi hivi, be proud of where you are, kwa sababu that is your level according to how you are na according to your, yani mapato yako, that is. So msijali, kuna wakati tulitamani hata uwe na meza, uwe na kitanda, uwe na chochote, hata uwe na vyombo zako. Kuna wakati tu ulikuwa kwenu tu unasema tu kimoyomoyo, nikiona nikiwa na kwangu basi nitafurahi. So sasa we jua tu kwa sasa tuko kwa hii level. The time is coming for us to be in another level. So don't worry.
Yeah. So nilikuwa nawaambia these are our curtains. Hii ni neti ya kuzuia watoi umbu wakilala. Upate, si unajua watoto wadogo ng'ee ng'ee, lazima wazuie maumbu wasipatwe malaria. So hii ni meza yetu ya TV for the time being, ama ya woofer. Hii ni meza yetu ya kitchen, mitungi ya maji na ndoo za maji huko ndani. So everything is fine, everything is fine, everything is fine. So I wish to end my video there. Sina mengi. Kama unasikiza vizuri, it's raining, na naweza angalia kama naweza pata maji huko nje, maana kuna mahali tuko disadvantage. Hii plot yetu kukinyesha, kuna mvua, maji ya bure tu mtu anapata. Akibahatika unachotelea, una postpone kuchota maji. Hiyo ndio utamu ya huku pia. So let me check, let me check. Okay, bye bye guys. Shall see you next time.
Bye guys.